Anakuambia umsaidie.
Ananiambia nimsaidie. Kuja kuangalia lakini sauti imepotea. Niliogopa hata kulala tena. Ilibidi nimfuate baba mdogo. Nikamwambia nimesikia sauti ya baba. Baba ananiambia anateseka. Mdogo asubuhi kulivyokucha akanambia twende kwa mganga. Tumeenda kwa mganga wa kwanza lakini ilishindikana. Tumeenda kwa waganga wa nne. Mganga wa nne aliniambia nendeni nyumbani kwenye chumba ambacho alikuwa analala baba yako na mama yako. Angalieni kwenye godoro kuna kitu kimewekwa kule, mkilete. Na mkilete msimuonyeshe mtu yoyote, wekeni kwenye mfuko. Na kweli mimi nikatoka pale nikaanza safari. Nikasema na pale nyumbani napaogopa. Nimefika nyumbani
Wakati kabla hujafika nyumbani na kukatisha, toka mzee kafariki mpaka inafikia hatua nyinyi sasa mnaanza kwenda kwa mganga, ilikuwa ni muda gani umepita?
kama wiki mbili.
Haya, baada ya kufika sasa siku nyumbani umefika,
Nimefika nyumbani, bahati nzuri nilimkuta mama hayupo.
mfanyakazi ambao mmerudi nyumbani sasa, ambao ulimkuta alikuwa ni mpya au ni yule yule ambaye wakati mnaondoka alikuwepo?
Ni yule yule ambaye wakati tunaondoka alikuwepo. Nikasalimiana naye akaniambia mbona siku hizi mmeadimika? Nikamwambia sisi tulikuwepo ila tulikuwa tumeenda kwa baba mdogo kusalimia. Akaniambia sawa. Nikamwambia kuna kitu nataka nichukue chumbani mara moja kwa mama. Akanambia basi haina shida, mimi niko nje nafua. Mimi nikaingia chumbani.
Mama mlango hafungi.
Hapana, kwa sababu yule msaidizi wa kazi alikuwepo na anaamini kabisa kwa sababu wako wawili hakuna kitakachoharibika. Nilikuta mlango upo wazi. Niliingia chumbani, nikaangalia pale pale kwenye godoro kama nilivyoambiwa na yule nani, nikachukua nikakuta ni ile kweli ni ile alilokuwa amejifunika. Nikakuta kuna kitu kipo katikati pale. Nikakusanya kama ilivyokuwepo. Nikaweka kwenye mfuko, nikatoka nje. Nikamwambia basi ngoja mimi niende, nitarudi kesho. Kweli tumeenda pale kwa sababu baba mdogo alikuwa ananisubiri kule kwa mganga. Tumefika kule nikamuonyesha. Sasa kumbe kile kitambaa ambacho nimebeba, kumbe nimembeba baba.
Unamaanisha nini?
Yaani nimembeba mzee. Lakini mimi nilikuwa sijui, mimi naona kama ni kitambaa. Ila sasa yule mganga, kwa mtu ambaye ni mganga ndo anayeona, ila mimi sioni. Binadamu wa kawaida huwezi kuangalia, huwezi kuona, kugundua. Nilipofika pale akanambia weka chini. Akanambia umembeba baba yako. Nikamwambia babangu wapi? Si ni kitambaa hiki? Akanambia basi sawa, kiweke hapo. Nikakiweka chini. Akanipa kazi, akatupa kazi nyingine. Akamwambia nendeni nyumbani kwenye kaburi la baba yenu, mwende mkalifukue. Kuna tukalifukue kaburi.
Mkafue kaburi.
Kuna kitu ambacho mtakikuta kule ndani, mkilete. Akamwambia sasa tutaanzaje kwenda kuchimba kaburi? Na bahati nzuri kaburi lilikuwa halipo sehemu ya wazi, ni unaweza ukaenda ukachimba kweli.
Na usionekane au?
Na usionekane. Kweli nimeondoka na baba mdogo na mdogo wangu, tumefika pale, tumeanza kutoa udongo ule. Tumekutana sasa, tulichokutana nacho ni gogo.
Na nyinyi mlizika mtu.
Na sisi tulizika mtu. Tumekuta gogo, tukalibeba. Tumelifikisha pale kwa mganga, akatuambia wekeni chini. Baada ya kuweka chini, akatuambia tugeukie mbele, tusimwangalie.
Msimwangalie nani?
Tusimwangalie mganga. Hasa lile gogo, akanambia nichukue kile kitambaa niweke juu ya lile gogo.
Wewe huyo.
Ila akanambia kitakachotokea usiogope. Kweli nikachukua kile kitambaa nikaweka juu ya gogo. Nikamwona baba. Akageuka kuwa baba.
Kitambaa kikageuka.
Yaani kitambaa kikageuka kuwa baba. Nikamwona baba, lakini kwa kumwangalia vizuri, yani amekuwa kama akili zake yani zinakuwa hazipo sawa.
Kuongea hawezi, anakuwa tu kama bubu. Lakini anaona yani ashakuwa tena binadamu, ila alikuwa msukule. Kasharudi katika ubinadamu. Baba naye alimuona, sisi kwa kweli tulilia sana. Hapo tulilia sana baada baba kurudi pale. Tulilia lakini tulifurahi. Ila bado baba akili zake zinakuwa hazipo sawa. Tulitoka pale, ule mganga akatuambia nendeni nyumbani kwenye nyumba yake.
Ina maana mzee alipona kabisa?
Ya, mzee alipona, ila baada ya kutoka kwa mganga nilipewa dawa, nikaambiwa nikachimbie nyumbani.
Uende nyumbani kuchimbia?
Nilienda nyumbani pale nikachimbia dawa zile. Nimechimbia dawa zile nikaondoka. Na mzee baada kwa mganga pale nilipigiwa simu na marafiki zangu majirani. Nikaambiwa mama yako amekuwa chizi.
Amekuwa kichaa.
Ya, amekuwa kichaa, yani ni kichaa kabisa, anaokota makopo, yani anazurura mtaani na nyumbani hakai.
Kwa nini alikuwa kichaa?
Siji yani kwa sababu ya zile dawa nilizoenda kuchimbia pale nyumbani.
Alizofanya yule mganga.
Ya, alizofanya yule mganga.
Kwani zilimdhuru tena na yule mama?
Ya, yule mama
Na zilikuwa zina ulazima wa kumzuru?
ya zilikuwa zinazima kwa kumzuru. Alikuwa chizi kabisa. Nimetoka pale.
Yupo mpaka sasa hivi?
Yani mpaka sasa hivi yupo na nitawaonyesha. Hata baba mpaka sasa hivi yupo na ni mzima. Ila msimchukue, yani msimuonyeshe sura yake. Kwa sababu story yote hapa mtaani watu wanajua. Nitawaonyesha yuko hapa hapa.
Kwa mganga pale mzee alikaa kwa muda gani mpaka kupata matibabu sasa pengine na kurudi katika hali ya angalau kidogo, maana hatuwezi kusema ni hali ya kawaida.
Kama miezi mitatu mzee alipona kabisa. Na mpaka sasa ni mzima na nitawaonyesha.
Uzima wake lakini uko vipi? Yani ni kama mimi na wewe tunavyozungumza, yani anaweza kuzungumza, anaweza kafanya kazi zingine, au yupo katika uzima gani?
Hapana, yupo lakini kwa uzima wake yupo tu anaonekana, lakini kuongea hawezi. Ni kwa ishara, tunamuonyesha ishara, chakula unampelekea anakula. Yani yupo tu. Yeah.
Kwa hiyo unatuonesha mzee.
Nitawaonyesha.
Mamako wa kambo ambaye ndiye ambaye alifanya hivyo vitu kidogo mpaka vikapelekea mzee akawa katika hali ile. Yule mama ana ndugu, pengine ana wazazi kabisa. Kinapotokea kitu chochote, labda kufikia hatua ambayo kaifikia, labda akawa kidogo akili yake haiko sawa, manake kwa namna yoyote ile lazima ndugu wamtafute wa kule kwao. Hiyo ilitokea au haikutokea?
Ilitokea tulienda kuita ndugu zao. Ndugu zao walikuja pale, walimchukua, ila baada ya kumchukua alitoroka. Na sasa hivi yuko mtaani hapa anazurura tu, anapita pita hata hapa. Ya, yuko mtaani hapa.
Mganga aliyefanya hivyo yuko wapi?
Mganga yupo, hayuko mbali sana. Ila yupo ni mbali na mtaa kidogo. Ya, kama ni kuondoka unaweza ukapanda gari moja. Yaani unatoka kituo kimoja, yani kutoka niseme ni kutoka labda kutoka Rombo mpaka Tarakea. Ya.
Mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wangu yuko nyumbani kabisa, nyumba ambayo tulikuwa tunaishi zamani.
Kwani hapa ni wapi?
Hapa ni kwa baba mdogo. Na sio mbali na nyumbani, ni jirani na hapa hapa.
Na kwa nini mzee mmemweka hapa kwa baba mdogo na sio kule nyumbani kwenu kabisa?
Na baba mdogo ndo alipenda akae hapa. Hakutaka aende sehemu nyingine yoyote kwa sababu ni kaka yake, na sisi tukaona haina shida, itakuwa ni vizuri kukaa hapa. Kwa hiyo ndo kama hivyo mimi nimekuja kumuona. Yupo hapa.